Tuendelee kutoa elimu. Hakuna elimu iliyotosha. Kila siku ni lazima tuendelee kureinforce na hii elimu endelee kutolewa kwenye jamii ili sasa watu wao wanaelewa. Na tunapotoa elimu hii sasa hivi tunataka tuende na approach tofauti ya siku za nyuma. Watu waelewe ugonjwa huu ni maana yake ni nini na kwa nini tunawasisitiza wanawe mikono. Kwa sababu hapo siku ya nyuma ilibidi nitoke tena nikatoa elimu kuhusiana na masuala ya sanitizer. Watu walipaniki sana kwamba kila mtu anataka kuwa na sanitizer, kila mtu anataka kuwa na sanitizer. Sasa ni lazima tuelewe kwa nini yale maji tiririka na sabuni, kwa nini tunayasisitiza? Virusi hivi ni vya aina gani? Lakini lazima mueleweshe. Juzi nimetoa elimu kidogo watu wakaelewa kwamba hivi virusi vina ukuta wa mafuta, si ndio? Na sabuni inayeyusha mafuta. Na ukitaka kujua vizuri, chukua glasi yako ya maji, weka maji, mimina mafuta. Ukimimina pale utaona maji yamejitenga na mafuta nyunyinyiza sabuni, koroga. Yale maji na mafuta yanachanganyika. Kwa hiyo na kirusi unaponawa maji tiririka na kwa sabuni, na wewe unaviyeyusha vile virusi vinakufa. Kwa hiyo ukitoa elimu hiyo mwananchi naye anakuelewa. Lakini ukimwambia tu maji tiririka na sabuni hakuelewi. Sijui umeelewa vizuri. Lazima tuende na that simple message ili wananchi wetu nao watuelewe. Sisi ndio wataalamu, lakini tunahitaji to simplify hizi message. Na kwa nini tunasisitiza maji tiririka na sanitizer iwe ni mbadala? Sanitizer ni bora zaidi kuliko maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo na hii tunahitaji tuwatoe hofu, waelewe hivi virusi vinakwenda namna gani. Na kuna upotoshaji. Tena mtu jana mmoja mkubwa sana ananipigia simu, anambia waziri, nataka nijaribu kujinyunyizia maji ya limao na ndimu kwenye pua. Naambia inaua virusi. Ni mtu mkubwa. Sasa nikamwambia hebu niambie unauaje virusi? Nikamwambia wewe unaniletea matatizo mengine makubwa, makubwa zaidi. Homa hii ni ya mapafu. Si ndio? Sasa unataka unyunyizie maji ya ndimu na limao kwenye mapafu, utaishi wewe? Sasa bado kuna elimu ambayo tunahitaji kwa kweli, kwa sababu huko kuna kudanganyana sana, sijui tumia tangawizi, sijui tumia maji ndimu, sijui tumia sijui kitu gani, malimao, kwamba inakusaidia kupona. Hebu tutoe elimu. Ndio, vitamini C inaweza kukusaidia kuboost immunity, lakini sio tiba ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo zile twende kwenye jamii na wataalamu wetu wa afya, tuangalie uwezo wetu na uelewa wa wananchi wetu na zile imani potofu walizokuwa nazo, ili na sisi sasa tunapokwenda kwenye maredio na sehemu nyingine tunatolea ufafanuzi wa mambo kama hayo.